Tambue uchumi hautaweza kujengeka kwa namna yote ile na katika ngazi yote ile, iwe kuanzia ngazi ya mtaa ndio ambako tuko kule, ngazi ya kata na hata ngazi ya mkoa na taifa pale. Kama kuna ukatili katika kundi fulani, ni akina mama au ni wanawake wanafanyiwa ukatili, ni watoto wanafanyiwa ukatili, au ni kundi lolote katika jamii linafanyiwa ukatili, huo uchumi hautajengeka na hautakuwepo, na hata kama utakuwepo hautakuwa endelevu. Sasa sisi tuko hapa tunajengewa uwezo. Hili kundi au washiriki tulioko hapa ndani, sisi tuko katikati. Juu yetu kuna mkoa, alafu kuna taifa kule juu, lakini huku chini kuna kata, kuna vijiji, kama sio vijiji, mitaa. Sasa sisi utaona kwamba ni kiungo, sisi ndio wa kuwezesha huku chini tukatekeleze yale ambayo yanatupaswa. Kama ni kupinga tupinge, kama ni kuzuia tuzuie, kama ni kwenda kutoa taarifa hatua zichukuliwe, basi ndio ambayo tunajengeana uwezo hapa ndani. Nimemsikiliza kiongozi wa ESTL hapa, mtaalamu hapa anasema kwamba kata 14, sisi tuna kata 18, lakini kata 14 tayari tumeshajengewa uwezo, lakini ni kama bado kumekuwa na kusuasua au kulegea legea. Lakini hii dunia sasa hivi ni dunia ya mawasiliano. Kila kona, sidhani kama unaweza ukaa nani ukapitia simu yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, muda unapata kupitia simu yako, yani kwenye mitandao ya kijamii, au umepata muda wa kukaa kwenye TV muda pengine jioni baada ya majukumu yetu ya kawaida, au kwa yule ambaye atafuatilia magazeti au chombo chochote ambacho kinaweza cha kupashana habari. Tuache kusikia habari ya ukatili. Kuna maeneo ambayo yamekuwa kinara ukatili, kuna ambao wengine ukatili upo, wengine pengine uko chini, lakini lengo letu hataki kusikia kwamba wewe mkoa fulani au wilaya fulani imekuwa kinara au wako wastani hao, hakuna wala cha wastani au wako chini, hata cha chini, yani ukatili ukatili tu, hata katika ngazi yote ile, au yani katika kiwango chochote kile ni ukatili. Sasa sisi tumepewa hilo jukumu la kwenda kupinga ukatili. Kubwa zaidi ni kuwajengea watu uwezo. Uwezo maanake maarifa, elimu, kujitambua na zile mbinu zote. Ukatili unafanyika, tunajua kabisa, lakini alifanyia kwa sababu mara nyingine ni matendo ya aibu, kwenda kuyafichua au kwenda kuyawasilisha pale ilipo nani, ili yaweze kuchukulia hatua na pengine aliyefanya ili ajulikane na hatua imechukuliwa, na pengine ndio kwenda kutokomeza, na pengine asitokee ambao anaweza kafanya mambo yanayofanana kama hayo. Pengine tunashindwa kutokana kwamba zile taarifa hazifikishwi au zile mbinu ambazo tunatakiwa sisi tuwapelekee kule ngazi za mitaa hatufikishi ipasavyo. Sasa ikosa ya maarifa, ikosa hizo mbinu, hata ripotini yetu sisi yani kuja kuzitolea taarifa katika, tumesikia hapa kuna madawati na kwingine kote kwamba tunataka tolee hizo taarifa, zitakuwa zifiki. Na tuone kwamba kama nilivyosema, hii dunia imekuwa ni mawasiliano. Tunajaribu kutizama katika sura mbili. Haya matukio yamekuwa yakiwa reported sana sasa hivi. Tunajiuliza huku nyuma ya kuwepo, lakini tunatizama katika sura mbili. Pengine kwa vile kumekuwepo vyombo vya habari sasa, ngazi za kijamii, mitandao ya kijamii, tunapata habari haraka na pengine kujua mambo yanaendelea. Lakini sasa tuone vyombo hivi hivi vya habari ambavyo vinatupasha vitusaidie sasa, vio ndio hizo taarifa ambazo tunazozipata tuwe sasa tunaweza tukafuatilia, tuweze kuzipokea, pale pa kuzuia tuzuie. Na ingekuwa ni vizuri zaidi Kama tungeweza kuzuia yasitokee kuliko yatokee alafu tuchukue nini? Yakitokea lazima tuchukue hatua. Lakini tukiwa na nafasi ya kuweza kuzuia, si itakuwa vizuri zaidi ndugu zangu? Ni bora zaidi. Basi mimi pengine nisisitize tumepata hii fursa. Inawezekana kuna halmashauri nyingine ambazo hazijapata hii support au kuungwa mkono na shirika kama hili, wanatamani. Mimi na miezi kama utakuwa mwezi wa 5 wa 6 sasa hivi kwenye hii halmashauri. Nimetoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu. Mkoa wa Manyara nafikiri kwenye 5 bora mtatuambia hapa. Itakosekana kweli ile? Ule mkoa?
Ni moja. Moja bora.
Moja bora? Hapana.
Kwenye ukatili?
Haya.
Inategemea na aina ya ukatili lakini.
Ndio. Lakini ukiangalia
Ila kwa ukeketaji ndio wa kwanza.
Umeona? Na mambo mengine, yani pale ule mkoa kweli kwenye masuala ya ukatili inawezekana kwa kinara, ambaye ni sifa mbaya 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 kabisa. Sawa. Na kwa vile sasa matukio yapo, wangepata pate hata hiyo fursa. Sawa. Wakati vyombo vingine au nani wanapambana nao wapate support kama hii. Si tumepata hii fursa. Tumepata hii fursa sasa kama imefika kata 14 kati ya 18, kata 4 tu ambazo hazijafikiwa. Tuitumie fursa vizuri. Maana yake tuna nafasi nzuri ya kuzuia na kudidimiza hii tabia au useme haya matendo kwa kadri inavyowezekana, tukaa katika sifuri kabisa. Tunao uwezo. Kama sisi tuko hapa katikati, sisi wakati sasa pengine tunatoa taarifa zetu huko juu, yani ngazi ya mkoa, wilaya, nani mkoa, hata taifa, wapende kujifunza nini kilichotokea labda wilaya ya Singida, hususan manispaa ya Singida kuweza kutokomeza. Watataka kujua kwamba sisi tumeweza kuzuia namna gani, tunawabaini namna gani, yakiwa reported tunachukua hatua zipi mpaka tukua katika hali shwari na hatimaye sasa uchumi ukaweza kufanya nini, ukajengeka, ukaenda sawia bila haya mambo ukatili ukatili. Kwa haya machache ndugu zangu, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza na tunaendelea, mimi nisiwachukulie muda sana, na mimi nitakuwa kama sehemu ya kujifunza vile vile juu ya ukatili, ili sasa tukitawanyika hapo na mimi nikaa sehemu ya kwenda kuwezesha wenzetu huko juu ya kwenda kupinga na kuzuia kabisa huu ukatili wa wanawake na watoto, na zaidi tukawe kioo kwa jamii sasa kwenda kufanya nini mabadiliko yani katika jamii yetu. Baada ya machache basi niseme semina yetu au mafunzo yetu yamefunguliwa rasmi, tuweze kuendelea naye. Asante.